BMG PamojaDaima.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amefungua kikao kazi cha maafisa habari, uhusiano na mawasiliano serikalini TAGCO kinachofanyika jijini Mwanza kuanzia leo Machi 18 hadi 22, 2019. Katika kikao hiki cha 15, Majaliwa amewataka viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri kutoa ushirikiano wa kutosha kwa maafisa hawa katika utendaji wao wa kazi.
Katika baadhi ya ofisi za umma bado kumekuwa na urasimu. Nataka nitumie nafasi hii ya mkutano huu kutoa maelekezo kama ifuatavyo. Moja, viongozi na watendaji wote wa taasisi za umma kuanzia sasa mshirikiane na maafisa wa habari kwenye maeneo yenu ili kuhakikisha kwamba habari muhimu kwa wananchi hazizuiliwi kwa urasimu kama hazijazuiliwa kisheria. Aidha, habari hizo zitolewe kwa haraka na kwa wakati na kwa njia anuai ya kisasa. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri wa Habari amekumbusha kuhusu uzinduzi wa tovuti ya halmashauri uliofanywa jijini Dodoma tarehe 27 Machi mwaka 2017. Lengo ilikuwa ni kuongezea serikali uwezo wa kuwapatia wananchi habari na taarifa kwa haraka, kwa kuzingatia kwamba tuko katika kipindi muhimu cha mageuzi katika historia ya nchi yetu, ambapo mengi yanafanyika serikalini ya kiuchumi na kijamii, lakini wananchi hayawafikii. Kuhusu hili, naiagiza Wizara ya Habari kufanya tathmini ya mara kwa mara na kuniletea taarifa kuhusu utekelezaji wa majukumu yenu na matakwa haya ya kisheria miongoni mwa wizara, taasisi za umma na serikali za mikoa na halmashauri mbalimbali hapa nchini. Lakini tatu, nimemsikia Mheshimiwa Waziri kuhusu changamoto za vifaa mlivyo navyo na baadhi ya viongozi kutowashirikisha maafisa wao wa habari katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Lakini pia mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ameeleza namna ambavyo mnatunzwa kwenye taasisi hizo isivyo stahiki, ikiwemo na kupewa vyombo vibovu kusafiria, kutokuwa na zana za kufanyia kazi na hatimaye kushindwa kutekeleza wajibu wenu. Nitoe maelekezo kwa taasisi zote za umma nchini, kwanza kuweka kipaumbele cha vitendea kazi kwa wanahabari wote katika taasisi hizo na kuvinunulia vitengo vyote vinavyohusu utoaji habari vifaa muhimu vya kuhakikisha kwamba maafisa habari wanashiriki ipasavyo katika hatua zote ili waweze kutoa habari ya kuzipatia jamii kwa wakati na kwa haraka. Mbili, kati ya haya ambayo nimeeleza kwenye namba 3, agizo la tatu ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanaruhusiwa na kuwa na uhuru wa kutoa habari zozote zinazojiri kwenye taasisi yao, ili kwa lengo hilo la kuhabarisha umma bila ya urasimu kama nimeeleza awali. Nanyi wanahabari mnalo jukumu la kuhakikisha vifaa mnavyopatiwa vinatumika vizuri kwa masuala yanayokusudiwa na mnavitunza. Lakini agizo la nne, viongozi na maafisa habari, imarisheni mahusiano yenu mkiwa ndani ya serikali. Tunahitaji kushirikiana katika kuyatangaza mafanikio lukuki yaliyopo katika taasisi na maeneo yenu. Naagiza kwamba maafisa habari, mawasiliano na uhusiano, hakikisheni mnatekeleza kazi zenu kwa weledi, uaminifu na uadilifu kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na miongozo iliyopo ya jumla. Lakini pia mwe wabunifu na muhakikishe popote mlipo mnabuni namna mzuri ya kupata habari na kutoa habari kutumia vifaa mbalimbali, na mnawapatia wananchi haki yao ya kupata taarifa na habari serikalini kama sheria zinavyotaka. Lakini agizo la tano, kupitia kikao hiki bainisheni mfumo mlionao au muundo mlionao, kuonyesha pia na vikwazo vya miundo hiyo, sheria zinazokwaza utendaji wenu, ambazo pia na pia yale yote yanayokwaza tasnia yenu yaliyo kwenye sera. Mkishabainisha haya, mnaweza sasa kuweka utaratibu mzuri na kufanya tathmini ya kina Na kuziainisha pia changamoto zote na kuziwasilisha serikalini kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kada hii. Tunatambua kila palipo panapotakiwa pawe mafanikio kunaweza kuwa na matatizo, na matatizo hayo yanaweza kuwa sio ya mahusiano tu. Yako matatizo kama nilivyoeleza, kimuundo wa taasisi yenyewe, sera ya taasisi yenyewe na sheria zinazobana kufanya kazi yenu kwa wakati. Hizo ndio ambazo nimetoa maelekezo. Na eneo la sita ambalo pia ni la mwisho kwenye maelekezo haya, kila wizara, kila mkoa, halmashauri na taasisi zote zihakikishe zinanunua vifaa muhimu vya kufanyia kazi kama vile kamera, kompyuta, kama ni simu au aina yote ya kifaa ambacho kitasaidia katika kupokelea na kutolea taarifa kwa wakati, ili sasa tunapofanya tathmini ya utendaji wa watumishi wetu tuwe tunafanya tathmini yenye uhalisia kwa namna ambavyo wamewezeshwa katika kufanya kazi. Ndugu washiriki, umuhimu wa kuzingatia misingi ya uadilifu katika tasnia hii ni muhimu sana na imepewa kipaumbele. Vile vile ninazo taarifa kuhusu baadhi yenu ambazo mnavyo vifaa vyote pamoja na ofisi mzuri zenye kuvutia, lakini bado hamtimizi wajibu wenu. Katika kuzingatia shughuli za serikali, tunatakiwa kila mmoja awajibike kikamilifu. Lakini wako wengine hawajui shughuli zinazofanywa na mawaziri, makatibu wakuu wao, wakurugenzi wao, hata wakuu wa mikoa wakiwa maafisa habari. Kunaweza kuwa kuna tatizo pande zote mbili, kwa mkuu wa mkoa kutosafiri na maafisa habari ili atoe habari, lakini afisa habari naye akisafiri naye anarudi hana story. Kwa hiyo mawaziri wote mko hapa, Dr. Mwakyembe ni mwakilishi na utayasema haya kwa mawaziri. Wakuu wa mikoa wote mko hapa. Mheshimiwa Mongella uko hapa unawakilisha wakuu wa mikoa, naamini mtawakilisha, na kesho najua leo unaenda Dodoma, mtakutana huko kufikisha ujumbe huu. Muwatumie vizuri maafisa habari. Moja ya nafasi ya abiria kwenye gari lako awe ni afisa habari. Mipango ya katibu tawala kukuwezesha wewe kuishi unakokwenda kufanya kazi, pia afisa habari naye awezeshwe kupata huduma zake. Sasa na nyie wakati mwingine wakuu wa mikoa wanawachukia kwa sababu mkienda huko mnachoandika sicho.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametumia kikao hiki kuwahimiza maafisa hawa kufanya kazi kwa weledi katika kuelezea utekelezaji wa shughuli na miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali.
Kikao chenu kiwe fursa ya kutafakari na kubungua bongo zaidi juu ya namna ya kuboresha zaidi kazi zenu.
Akitoa salamu za Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi, siasa na uenezi Humphrey Polepole amesisitiza serikali kuwaboreshea maslahi na vitendea kazi maafisa habari, uhusiano na mawasiliano, kwani kwa sasa hali si nzuri.
Nafahamu mazingira ya hawa ndugu zangu ni mtihani kidogo, nimeteta nao ni mtihani. Mara nyingine huwa wanachelewa kwenye habari kwa sababu magari ambayo yanapopangwa yanapoanza mazuri mazuri mazuri, yale yanakuwa mpeche mpeche, ndio huwa yanabebwa na wakuu wa vitengo vya habari mahali pengi, na hawa wanafahamu, ni ndugu zangu. Lakini hata katika utaratibu wa utumishi wa umma wa kutizama maslahi, hawa ndugu zangu bado wako mpeche mpeche. Kwa nilikuwa naomba kupitia kwako na kwa kadri ambavyo bajeti itaruhusu, tuwasaidie hawa, ndio kisemeo chetu Chama cha Mapinduzi, kuonesha mazuri ambayo serikali imefanya.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akatumia fursa hii kutoa pongezi zake kwa mashabiki wa timu ya soka ya Simba kwa ushindi wao dhidi ya AS Vita ya Kongo na hivyo kusonga mbele kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwanza ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya michezo na vijana, ambao ni wizara hii inayosimamia mkutano huu, lakini inaonyesha kwamba wakati wote ukifanya maamuzi yanayohusiana na Mwanza, lazima jambo lako litaendana na mafanikio mengine makubwa.
Nje ya kikao kazi hiki kilichojumuisha zaidi ya washiriki 400, mwenyekiti wa TAGCO Pasco Shelutete akazungumzia umuhimu wake.
Tunakutana maafisa habari kwa ajili ya kupeana uzoefu, ku network, lakini kuangalia namna gani tunakabiliana na changamoto mbalimbali kwenye kada yetu. Kama ambavyo umesikia pale, ziko changamoto za kimiundo, ziko changamoto za vitendea kazi mbalimbali ambazo baadhi yetu tunakabiliana nazo na ambazo zinafanya wakati mwingine tushindwe kutekeleza majukumu yetu kikamilifu. Na kama mnavyoona pale, baadhi ya changamoto hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweza kuzibaini na kuzitolea maelekezo. Kwa vikao kama hivi ni ambavyo huwa vinatukutanisha pamoja kujadili namna gani tunapambana na changamoto tulizonazo, lakini kubwa kujadili kwa namna gani tunatekeleza majukumu yetu ya kuhakikisha maendeleo yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli, mageuzi makubwa ya kiuchumi kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda, kuelekea kwenye Tanzania ya uchumi wa kipato cha kati. Haya yote yanatakiwa taarifa zake zitolewe kwa wananchi kwa usahihi na kwa wakati, na ndio ambavyo tunakutana hapa kutiana moyo, kusukumana ili wengi wetu tusiwe mizigo katika kuzuia habari za serikali. Tuwe makini, tuwe active kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa za serikali kwa wananchi kwa wakati.
Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG.